Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kusema kweli, yani Wakristo hapa mimi sijasikia mafundisho, nimesikia vichekesho. Ndio maana walikuwa wanafanya comedy, yani tuseme kiufupi. Mwalimu dakika 20 aliyotumia ameonyesha kivitendo ibada ya Waislamu. Mwalimu aliyekuja kumfuata nyuma akaja kufanya kisarakasi kuonyesha kwamba Wakristo hawana ibada, lakini hii Waislamu wametuonyesha pia si yao, ni ya Wayahudi. Yani kwa sababu wao hawana, kwa hivyo Waislamu pia wacha wakose, hiyo ilikuwa ya Wayahudi. Mmewasikia ibada ya Wakristo ni gani jamani? 20 minutes. Wakristo ibada yenu ni ipi ambayo mmeamrishwa nyinyi mnafuata? Hakuna. Kwa hivyo ametumia dakika zake kupinga ibada ya Waislamu na kusingizia kwani ya Wayahudi. Ibada haihusiani na kabila, ibada haihusiani na taifa. Mwenyezi Mungu akiamrisha nabii wake afikishe watu na watu waabudu, ni kila mtu anamwabudu Mwenyezi Mungu, yani kuishiwa na hoja. Qur'ani sura ya 2 aya 45. Sisi Waislamu tunaamrishwa kumwabudu Mwenyezi Mungu bila kujivuna. Ati anasema wao kwa sababu Waislamu wanaojivuna kwa ibada yako wanaambiwa ingie motoni, kwa hivyo wale ambao huyu mwalimu kufundisha hapa inamaanisha alikuwa anajivuna. Yaani usifundishe kwa mfano, kwa sababu tukikufundisha kwa mfano tutakuwa tumejivuna. Kiswahili shida, Biblia kuelewa matatizo, alafu sasa unaingia kwa Qur'ani ndio inna lillahi.
2:45.
Soma,
Najisaidieni katika mambo yenu kwa kusubiri na kusali,
nisomee maelezo ndio ajue vizuri.
ingawa maneno haya
Anasema ati hiyo ibada ni ya Wayahudi peke yake. Wacha nimwambie, ingawa maneno haya
wanaambiwa Mayahudi,
wameambiwa Mayahudi,
lakini yanawahusu watu wote.
bas. Kwa hivyo kama Wayahudi ndio walisujudu, ni watu wote wasujudu. Qur'ani sura 40 aya 60. Hebu turudie aya kwa sababu walikuwa na tafsiri kikanisa kanisa, kwa na msomaji wake anamuongezea, kwa sababu hakuna yeyote katika hawa ambaye kwamba ako na madrasa, hakuna aliyekuwa ameisoma Qur'ani, hakuna aliyefundishwa hata klasi moja akaa chini akaambiwa hii alif inamaanisha hivi, hakuna. Kwa hivyo wanabahatisha kutafsiri Qur'ani kwa akili zao, lakini Waislamu tuko hapa, hamwezi poteza, tuko tunaona. Soma.
40:60. Na Mola wenu anasema niombeeni nitakujibuni.
Na Mola wenu anasemaje? Sasa kama ameamrisha tumuombe, vipi atatuadhibu aliyekuwa tunamuomba kama si kupotesha? Endelea.
Kwa hakika wale wajivunao
Kwa hakika wale wanaojivuna kama vile kina Kasina wanajivuna, hawezi sujudu, wanasema uso wake ni smart sana, hawezi weka chini kwa ajili ya Mungu, anajivuna, anajisikia
wale wajivunao kufanya ibada yangu.
wanaambiwa wafanye, lakini wanajivuna kwa kutofanya hiyo ibada, na wanajivuna hawafanyi ibada. Na pia mtu akifanya ibada alafu akajivuna anafanya makosa. Muislamu anaambiwa mwabudu Mwenyezi Mungu bila kujivuna wala kujitukuza. Tunamwabudu binia wal ikhlas, kwa ajili ya Allah ibada zetu zote. Kwa hivyo hatujivuni kwa mtu, hatujionyeshi mtu. Ukikataa endelea.
Inasema bila shaka wataingia jehannam wadhalilike.
Wanaojivuna Sasa Qur'ani ituambie hao wanaojivuna ni kina nani? Ni wale wanaofanya ibada au ni wale wanaokataa? Hapo hapo 75.
Niteremke tu 75.
Hapo hapo, si unajua Qur'ani.
Haya yaliyokupateni leo motoni
Haya watu ambao wanakataa kumwabudu Allah wataingizwa motoni, alafu waambiwe haya yanakupateni motoni. Kwa nini?
ni kwa sababu mlikuwa mkitakabari katika ardhi
Ni kwa sababu mulikuwa mnafanya kibri katika ardhi safi, na kwa sababu
pasipo haki, na kwa sababu mlikuwa mkijivuna.
wanajivuna. Kwa sababu hiyo, je, Waislamu wakiwa wanafanya katika ibada zao kuna kujivuna? Wanaambiwaje kwanza ibada zao? Ibada zetu sisi hatufanyi peke yetu, mpaka malaika wanashiriki kwenye hiyo ibada. Ndio maana tunawaita mfanye hiyo ibada, si ibada ya kelele. Baba nakuamrisha leo na kuamuru. Unamwamuru Mungu kwani mtoto wako? Hakuna mchezo. Hapa tuko serious. Ibada ni unyenyekevu.
Bado tano.
Dakika 5.
Qurani sura ya 7 aya yake ni 200. Hakuna hapa, ni lazima uwe mnyenyekevu kama Bwana Yesu. Twende.
Wale walioko kwa Mola wako nao ni malaika, hawajivuni, wakaacha kumwabudu Mola wao,
Wanafanyaje? Hakuna kujivuna. Kumbe mtu akijivuna ni wakati anawacha kumwabudu nani?
Mola wake.
Mola wake. Kwa hivyo Waislamu sisi tunaabudu, wewe unapojivuna ni wakati ambao unakataa, na ukikataa ndo unaenda motoni. Kwa hivyo hiyo nadhani nimemuelewesha, imekuwa rahisi. Unajua Wakristo, kwa nini saa mwalimu ameshindwa kudhibitisha ibada ya Wakristo na ikabidi dakika zake 20 atumie kupinga mafundisho ya mwalimu bila kupata sababu? Ni kwa sababu ibada zote ambazo yeye anazifanya hazijaandikwa kwenye Biblia, ni ibada za kujitungia, za kujitengenezea. Yetu kwa sababu yuko maandiko akasema hapana, hiyo ni ya Mayahudi. Nani alikuambia wimbo ni yako wewe? Wimbo haikuhusu kabisa. Hakuna wimbo wa Kristo abadan. Kitabu ni cha Zaburi 82:2. Wimbo haiwahusu kabisa, na Mkristo ambaye kwamba anaimba akisema mimi namwimbia Mungu nilimwabudu, ujue unapata dhambi. Hakuna ibada kama hiyo. Twende Zaburi 82:2.
82:2, hata nitamhukumu.
82:2, 81:2.
81:2.
Changamka.
Pazeni zaburi, pigeni matari, kinubi chenye sauti nzuri na kinanda, pigeni panda mwandamo wa mwezi, wakati wa malambo wa mwezi, sikukuu yetu, kwa maana
Safi. Naam. Twende. Asante. Asante. Mbala mwezi. Safi. Kwa maana kuimba ni sheria kwa Israeli.
ni sheria kwa Israeli.
Tosha. Kwa hivyo si sheria kwa hakuna sheria kwa Wakristo abadan, sheria kwa Israeli. Oh, na kama kuna andiko hata moja Yesu aliimba, hadi atuambie hapa Yesu aliimba wimbo gani? Wimbo wa Yesu ulikuwa unaitwaje? Au wimbo wa Yesu ilikuwa haina maana sana mpaka ikasahaulika, watu wanajua tu aliimba, lakini hawajui aliimba wimbo gani. Tunataka tujue Wakristo, mtueleze wimbo Yesu katika maisha yake ashaimba wimbo gani? Kuna wimbo nyingi sana za Injili ambayo nyinyi mmehifadhi na mnajua. Kuna nyimbo za Kikatoliki, kuna nyimbo za Kiadventista, kuna nyimbo za Kiprotestant. Yesu aliimba wimbo gani? Sitaki nitolewe andiko tu Yesu aliimba. Tunajua imeandikwa aliimba ni wimbo gani, kama waandishi hawakumsingizia na wakazua bid'a ambayo iko, akasema alama zao zi katika nyuso zao ni mambo ya adhabu. Yani wewe nakwambia ni kukurupuka tu. Qur'ani ikizungumzia yu'rafu almujrimuna bisimahum fayu'khadhu bin-nawasi wal aqdam, haiwazungumzii Waislamu kabisa, inawazungumzia mujrimun, watu waovu, watu wa motoni ambao watakufa bila kuamini Uislamu, na ndani yao watakuwepo watu wa dini zingine zote, na mtu yote atakayekosa hii alama hapa kwenye uso wake, ipo kwenye mguu wake. Ndio maana uache kumshambulia mwenyekiti yangu, uko naye kwenye miguu na kwenye uso pia ipo, hata kama wewe hauoni. Kitabu ni cha Ufunuo wa Yohana 9:3. Biblia inakwambia ukikosa hiyo alama unaenda motoni, khalidina fiha abada.
Abadan.
Twende.
Nge wakatoka katika ule moshi wakaenda juu ya nchi, wakapewa nguvu kama nguvu walionayo nge wa nchi.
Ehe, changamka. Sawa.
Wakaambiwa wasiadhuru majani ya nchi
Wakaambiwa nini? Wasiadhuru majani ya nchi,
wala kitu chochote kilicho kibichi
wala kitu chochote kilicho kibichi, wala mtu wowote adhabu isipate,
wala mti wowote, ila wale watu wasio
ila wale watu wasio wapi?
na muhuri ya Mungu katika
Wapi? Vipaji vya uso zao.
nyuso zao.
Sasa nyinyi mko nazo, si yenu, si ndio? Sauda kabisa nyeusi
Hawana
ndio zile ambazo zitafanywa nyuso siku hizo zitakuwa nyeusi kabisa, hazina nuru kabisa abadan. Akasema oh, Waislamu kufunga ni kujionyesha. Yesu alisema mtu akitaka kufunga afanye ibada ajifungie kwa nyumba. Biblia inasema utangaze, usijifiche. 31:9 kitabu ni cha Yeremia, wakapiga 36:9.
36:9 Yeremia.
Changamka, njoo uniambie nini maana ya kupiga mbiu. Hakuna saumu ya mwezi mzima ya kuficha, hiyo ya kuficha ni yako wewe mwenyewe. Twende basi,
Basi ikawa katika mwaka wa 5 wa Yoakimu mwana wa Yosia mfalme wa Yuda, katika mwezi wa 9
sawa, twende. Naam, wa Ramadhani, mwezi wa 9 Ramadhani katika kalenda ya Kiislamu, watu walifanya nini?
watu wote waliokuwa katika Yerusalemu
Hapana, watu walijificha ficha bana.
na watu wote waliokuja Yerusalemu
Watu wote na watoto walikuja na wale waliokuwa walifanya nini?
kutoka mji wa Yuda wakapiga piga, wakapiga mbiu,
Nini? Nini? Hii ni kupiga mbiu ile ya kutangaza kama vile filimbi ya mgambo. Njoo tuambie nini maana ya kupiga mbiu.
wakapiga mbiu ya kufunga.
Ama Yesu alikuwa anapinga hii andiko. Asante. Na tunataka ibada ya Wakristo jamani.
Haya, shukrani sana mwalimu wangu Kasim ameshamaliza dakika zake, na kama sasa tunaendelea kumalizia.
Islamu, Bwana Yesu asifiwe. Wakristo, asalamu alaikum. Swali langu naliuliza hivi, kitabu cha Qur'ani nisomee.
Haya. Qur'ani ndio
Qur'ani 10 aya yake ni ya 87.
10:87.
Soma aya alafu unipigie fafanuzi yake hapo.
Inasema 10:87.
Ndiyo.
Inasema, na tukampelekea wahai
Na tukampelekea wahi.
Musa na ndugu yake kwa watengenezeni majumba watu wenu katika mji na zifanyeni nyumba zenu ndiyo misikiti yenu maadamu hamtathubutu kufanya ibada misikitini.
Teremuka, teremuka,
Na simamisheni sala na wape habari njema wanaoamini kwa watatengenekewa karibuni papa hapa duniani na kesho akhera.
endelea. Naam, naam, ndiyo. Asante, piga fafanuzi yake.
Lisilomkinika kufanya kwa ukamilifu lisiachwe kabisa kabisa, na lifanywe japo kwa upungufu wake, bora kidogo kuliko hapana kabisa.
Teremuka, endelea, endelea.
Ilivyokuwa hawawezi kujenga misikiti wakasali humo, wanaambiwa wasali humo humo majumbani mwao, wafanye humo mahali pa kusali.
Naam, na sasa endelea.
Tunaambiwa kusali kwa kusimama,
Tunaambiwa kusali kwa kusimama,
ikitomkinika sali kwa kukaa, ikitomkinika sali kwa kulalia ubavu wa kulia,
ikitomkinika kwa kukaa, ulalie ubavu wa kulia,
ikitomkinika sali kwa kushoto, ikitomkinika sali kwa kulala chali, na kama huwezi kutaharaki ashiria kwa macho,
tena kwa kushoto, kama ulale chali. Naam, na asante, ashiria koma.
kwa macho
Na hapa tunaambiwa tufanye nini?
tusujudu.
Sasa nauliza, kati ya hizo ni gani iliyo sahihi?
Kumbe.
Ningeomba Mwalimu Kasim, uwanja ni wako, dakika 5. Swali nafikiri itajibika sawa sawa.
Asante sana mwenyekiti. Na Mkristo aliyekuja kuuliza swali na kupongeza sana, japo wewe ni mwalimu lakini hautapewa nafasi ya kuja kusema kama umeridhika hata nikikujibu, lakini nitakujibu tu, usijali. Huyu Mkristo nimempongeza kwa sababu katika mambo mafundisho ya mapasta hajaelewa kitu yote kabisa. Kwa hivyo kwa Uislamu kidogo ameelewa, akasema lakini hapa kuna hivi na hivi gani basi ndio sawa, hata at least tufuate. Nimekuelewa na nitakusaidia, usiwe na wasiwasi. Alafu pia na salamu kwa ule mwalimu aliyemtangulia, huyu mwingine aliyekuwa Kasina aliyemfuata. Kasina amekasirika na akaanza kutoa maandiko mengi kwa kuzigonganisha, kwa sababu tu nimemuuliza swali moja rahisi, Yesu aliimba wimbo gani? Ameshindwa kutoa. Amekaa hapo, oh, Qur'ani ni ibada ya Mayahudi, ni nini na nini. Kwa nini mnachukua kwa Yahudi kusujudu? Amchukui wimbo? Nitakuonyesha kwa nini tuchukui wimbo na tunachukua kusujudu. Twende kitabu cha Qur'ani kwanza tumalizane na huyu. Anauliza ile ya kukaa. Nimecheka hiyo swali kiulizwa. Alam nashrah, nisomee.
Inasema
Sena 3, sena 5 aya yake fa idha faraghta fansab. Wacha nimuonyeshe sasa hii inatumika wakati gani na ingine inatumika wakati gani, ili Mkristo asiwe na shida akitaka kusilimu kama ule wa jana, iwe rahisi kwake. Twende.
Maana yake ukiisha kazi yako ya kuwafikilizia watu uliotumwa na Mwenyezi Mungu, fanya ibada nyingi, umshukuru Mola wako kwa neema zake alizokuneemesha.
Maana yake uende. Asante.
Na Mtume alikuwa akijipa tabu sana.
Hii swali imeulizwa kwa sababu mwalimu Titus aliyemtangulia alikuja akasema mtume anasimama, akatoa aya.
Inna rabbaka ya'lamu annaka taqumu adna min thuluthi al-layl. Akasema ibada Muhammad anafanya kwa kusimama tu. Ndio maana mwingine amechanganyikiwa, kuna wakati kumbe wa kukaa, kuna wengine. Lakini tena sasa kumwambia kwamba Mtume Muhammad ibada yake inaanza kusimama, anarukuu, anasujudu, mpaka akisujudu miguu inavimba, akisimama miguu inafura, anasujudu mpaka watu wanafikiria kwamba mtume ashafariki. Ibada alipokuwa anafanya ibada sana. Shuka.
Akawa husimama katika sala
Ikawa ibada yake ni katika saa mpaka
hata miguu yake ikafilia damu, na akisujudu hata akadhaniwa amekufa.
kabisa kwa ibada, na akisujudu ibada nyingi, twende na katika saumu.
Na katika saumu alikuwa akifunga siku kadha wa kadha.
Basi tosha kidogo kabisa. Nataka nimweleweshe kaka, mtu akiwa hawezi kusimama unaruhusiwa kukaa chini kama mgonjwa, ukiwa mgonjwa. Uislamu si dini ya kukalifisha. Allah anasema ma yuridu Allahu alaykum min haraj. Allah hataki sisi uzito, mpaka hata wakati ambao kwamba wewe ni mgonjwa ulazimishi kufunga, unangojea mpaka upone alafu utimize saumu yako. Mwenyezi Mungu akupatie ibada kama adhabu, anakupa ibada wewe kunasafisha nafsi yako na kujitakasa. Wakristo unajua wao wamewazoesha kwamba ni ibada ni ya kulazimishwa. Mtu asipokuwa na pesa anaona hata nikienda kanisani mimi ibada yangu sio itakubalika kwa sababu sina hata fungu la 10, nitapigiwa kelele, sio itakuwaje, nitaombewa kweli na mimi sina kitu. Hata angalia mwenye pesa na mwenye hana pesa wanaombewa tofauti. Wewe huwezi kaa kiti moja na Ruto ukiwa katika kanisa, hata kama ni Mkristo, lakini ndani ya msikiti unaweza ukakaa wewe pamoja na Jibalala hapa, ukakaa pamoja na Rujo hapa, ukakaa pamoja na waziri na magavana wa Kiislamu. Na kama uko nchi ambayo rais ni Muislamu, utakaa naye safu moja, kwa sababu Uislamu haina uzito, dini nyepesi ya kurahisishia watu. Kwa nini hatuimbi? 6:5 kitabu ni cha Ayubu, Amosi
Ayubu, Amosi,
6:5. Waisraeli waliambiwa waimbe na sisi tunaambiwa tumehusiwa yale aliyopewa Israeli. Kwa nini ya wimbo tunakataa? Na hakuna Mkristo, na hapa mimi nawapatia ahadi, wakiniambia tu Yesu aliimba wimbo gani, mimi niko tayari kuwa Mkristo leo, na nitawaimbia bure, nitawahubiria bure, nitawachangisha bure, alafu sadaka nitampatia Kasina.
wapi? Yesu hajaimba, wanaimba dombolo ya Yesu. Wanasema hivi,
Nitawachangisha, ngoja nawachangisha fungu la 10, alafu sadaka nampa Kasina. Haya, nitoleeni tu Yesu aliimba wimbo gani? Si Yesu, najua mwandishi wanamsingizia Yesu aliimba wimbo gani? Kwa sababu mnasema alitengeneza mpaka kamnyweso. Hiyo irekodiwe, alafu ya kuimba isirekodiwe, ama ibada yake iko muhimu. Twende.
Nyinyi mnaoimba nyimbo za upuuzi
Wanaimba nyimbo za upuzi,
na pamoja na sauti za vinanda na kujifanyizia vinanda vya namna nyingi kama vile Daudi,
niondoleeni. Kama kumbe ilikuwa upuzi ile, ikifika kwetu tunaambiwa vinanda kama zile za Daudi zile, niondoleeni.
niondoleeni kelele za nyimbo zenu.
Tosha. Qurani sura ya 81 aya yake ya 22. Nimalizie na pale alipokuwa anasema Qurani Waislamu wanaenda motoni, akisoma aya nusu, atio hakuna yote katika nyinyi isipokuwa ni mwenye kuifikia, alafu anaachia hapo. Mbona usimalize? Kumbe unajua huko chini ni mbaya, inakumaliza huko chini, na wenye kupiga magoti katika ibada ndio wanabakishwa jahannam. Kama mwalimu wa Kristo ni mkweli, akisoma aya 91 1971 amalize mpaka 72, kama yeye ni mkweli. Kama ni mkweli atuambie Yesu aliimba wimbo gani? Kama yeye ni mkweli asome si hadithi. Qur'ani, twende.
Hadithi inasema, namba ya hadithi katika Sahihi Muslim ni 153 kutoka kwa Abi Huraira, kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba amesema, na hapa kwa yule ambaye nafsi ya Muhammad imo mikononi mwake, hatonisikia yoyote katika umati huu, Myahudi au
Inasemaje? Safi. Sallallahu alaihi wasallam. Mmesema nini? Safi. Yani yoyote nani awe Myahudi nani Mkristo wote, kisha
Mkristo, kisha akafa bila kuyaamini yale,
Mkristo ambaye hana kiburi aliyesifiwa na Qur'ani ni yule ambaye akisikia maneno ya Uislamu anafuata. Ndio maana mambo akijua haki huifuata. Lakini hao wengine ambao kwamba wasikii kama wewe wenye kiburi,
Kisha akafa bila kuyaamini yale niliyokuja nayo,
ukifa bila kumwamini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wakati mwa watu wa
isipokuwa atakuwa ni miongoni mwa watu wa motoni.
2-2 Isaya, changamka basi.
2:2 Isaia.
Aya, sawa, nimemjibu swali lake. Wacha tuone kama akija atasema ameridhika au bado yule aliyeuliza swali.
Haya, sitapoteza wakati. Mwenyekiti mwenza.
Asante, asante kwa ajili ya sehemu hiyo.
Kasim ameweza kutumia muda wake vizuri wa dakika 5. Hivyo basi naomba kumleta mwalimu kutoka upande wa Kristo ili
Sana. Kuna vichekesho kwa hapa.
Comedy kabisa. Yaani Ukristo ni comedy 100%.
Mtu ameambiwa Yesu ameimba wimbo gani, anajua hapo hakuna, wacha niende kwa malaika.
Inna lillahi.
Malaika they are singing glorify, sijui nini nini.
Afadhali ukuwe Mungiki
Alafu I think huyu jamaa kidogo English inampiga chenga.
kabisa.
Ausikie our religion tayari yenyewe ni baptization tayari hiyo tushakuwa baptized. Alafu tena umeulizwa swali pale, kuna question mark. Tena unatuambia tukuje tubatizwe na ushaulizwa na ni nani mbora wa kupamba kwa dini kuliko Mwenyezi Mungu. Lakini soma hiyo ambayo kwamba ameisoma tafsiri ya Yusuf Haji, Qur'ani sura ya pili yake ni 138.
Sura ya pili.
138. Changamka kidogo alafu niulize swali langu ni rahisi.
Our religion
Mi yangu basi ina kifua. Swali langu rahisi, twende
is the baptism
Is the baptism. Kwa hivyo si hatuhitaji another baptism.
of God.
Hatuhitaji kwa sababu our religion already ni baptism. Endelea.
Inasema, and who can baptize better than God?
Who can baptize better than God? Pastors? They can't.
They can't,
They can't baptize better than God. Ndio maana nawaambia nyenyekeeni kwa Allah. Kwa sababu nyinyi mkishajinyenyekea tayari mmeshakuwa mmejisalimisha kwake, hiyo ni ubatizo tosha. Hakuna haja ya kwenda kutumbuizwa kwa maji tubului tena utolewe na mara ukitumbukizwa mamba ipite na wewe itakuwa mtihani ya nini? Maliza hiyo.
Inasema, and it is he whom we worship.
And it is he whom we will worship.
Say, will you dispute?
Tosha. Nisomee sasa kitabu ni cha Mathayo 26:31. Niulize swali lako ni 31 ama 30? 26:30.
26:30 kitabu cha Mathayo.
Changamka, nataka hapo akaimba niulize swali.
Mathayo mtoza ushuru. Kitabu cha Mathayo.
Kwa sababu kuna watu wamewapoteza watu wakawadanganya bure, wacha tujaribu kuwaelezea.
Nao walipokwisha kuimba
Nao walipokwisha kufanya nini?
Wakatoka nje kwenda mlima wa Mzeituni.
Swali langu kidogo tu. Nao walipokwisha kuimba, nataka kujua walikuwa wanamwimbia Mungu wimbo gani?
Gani?
That's simple. Wimbo gani? Si wanaimba wimbo gani?
Piga shetani mateke
Ama ni ile ya kutupa mateke dombolo, piga mawe za Yesu. Mungu alinena naye Musa haichoki, ni hiyo ama ni gani? Ama ni zile za Catholic, na sadiki, na sadiki, nina sadiki. Ni wimbo gani?
Haya.
Haya, mwenyekiti tupe mwalimu.
Asante mwenyekiti kwa ajili ya kutunza muda vizuri, na kushukuru sana, na namleta mwalimu pia kwa ajili ya kulijibu swali hilo, ndipo tuokoe muda. Hatuna muda tena, tafadhali kwa haraka.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Aliimba hiyo wimbo uliimba hapa.
Haya. Iko wapi? Imeandikwa wapi?
Mwalimu wangu. Mwalimu
Piga picha amesahau kazi.
21:25 kitabu cha Yohana. Karibu anguke. Halafu hii kanzu hatuna uhakika kama kuna suruali ya kitani ndani yake. Inaweza leta balaa.
21.
Hii ni nyeusi. Soma 21:25.
Kuna na mambo mengine mengi
Sikiza wewe bwana muuliza swali, kuna mambo mengine mengi aliyoyafanya Yesu
aliyoyafanya Yesu ambayo yakiandikwa moja moja,
ambayo yakianza kuandikwa moja moja,
nadhani hata ulimwengu usingetosha kwa vile vitabu vitakavyoandikwa.
ndio Unaona, kwa hivyo ingeandikwa ati Yesu aliimba wimbo na Sadiki akaimba sijui song number 10. Hakungekuwa na vitabu vya kutosha ya kuweza kufanya nini?
Ya kuandika,
ya kuweza kuandika. Kwa hivyo aliimba, wewe ridhika, aliimba na aliimba wimbo kama huu 66:2 kitabu cha Zaburi 66:2 ndio.
na imeandikwa 66:2. Zaburi Yana inasema.
Kwa hivyo wameshakubali wimbo upo Title ya wimbo ndio
Ndio shida.
soma.
Inasema, imbeni utukufu kwa jina lake,
Imbeni utukufu wa jina lake, ndio, na tumwambie Mungu.
tukuzeni sifa zake, mwambieni Mungu matendo yako yatisha kama nini.
Basi hivyo tunafaa kuimba, na tunaimba aje 47:7 hiyo hiyo Zaburi.
Inasema 47:7 inasema
Inasemaje? Ndio, inasemaje?
maana Mungu ndiye mfalme wa dunia yote.
Maana Mungu ndio mfalme wa dunia yote.
Imbeni kwa akili, kwa akili.
Imbeni kwa nini? Imbeni kwa akili. Sasa huyu wimbo ni upi?
Naam.
15:3 Ufunuo Yohana 15:3.
Kuna hao walibaki wakiimba tajwidi. Na tajwidi ni wimbo ambao umekosa kinanda tu.
Ndio
Ukiweka turururu inakuwa tu.
inakuwa
Wataelewa. Inasema 15:2. Tena nikaona kitu kama mfano.
tena ni aya 3.
Aya 3 inasema nao wauimba wimbo wa Musa mtumwa wa Mungu na wimbo wa mwana kondoo.
Ndio wao waimba wimbo na nani? Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo huo ndio wimbo wa washindi wakisema
Amen. Wakisema ni makuu na ya ajabu matendo yako.
ndio kumbe haya ni matendo ya Mungu ni makuu. Mwalimu, Zefania 3:17 17.
Naam. Zefania 3.
Kwa hivyo Allah anaimba, yeye aliimba wimbo gani? Ukikuja hapa pia usisahau kutuambia.
Zefania 3 inasema Bwana Mungu wako yu katikati yako, shujaa awezaye kuokoa, atakushangilia kwa furaha kuu, atatulia katika upendo wake, atakufurahia kwa kuimba.
3:17 inasemaje? Bwana Mungu wako ndio kwa nini? Ndio alafu kwa Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Atakufurahia kwa kufanya nini?
Kwa kuimba.
Waibrania 2:12 tumeongezea dozi
Waibrania
2.
hii nzuri.
nzuri tu. Waibrania 2 ngapi?
Ndio 12 inasema nini?
Inasema akisema, nitalihubiri jina lako
Akisema sasa, hiyo ndio alikuwa anasema nitalihubiri jina lako, ndio katikati ya kanisa.
kwa ndugu zangu katikati ya kanisa, nitakuimbia sifa.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Katikati ya kanisa nitafanya nini?
Nitaimba sifa.
6 Qur'ani 156.
Hii Qur'ani
Hii ni onyo. 6 156 156
6 156 inasema musije siku ya kiyama
inasemaje? Waislamu mnaambiwa msije siku ya kiyama mukasema haki
mukasema hakika vitabu viliteremshwa juu ya makundi mawili ya kabla yetu, Mayahudi na Manasara, yaani wa Kristo, nasi tulikuwa hatuna habari ya yale waliokuwa wakiyasoma.
ya kwanza ndiyo na ndiyo nasi ndiyo. Unaona, msije mkasema siku ya kiyama hatukuwa tuna habari. Sura ndio hii umeshasikia. Kitabu iliteremshwa kwa Wakristo na Wayahudi.
Na
Wao wamechukua kanzu za Wayahudi, wamekataa ibada ya Yesu.
wamekataa.
Wamekataa kabisa. Kwa hivyo mkichukua ya Wayahudi, chukueni na Wakristo. Na Wakristo wanaimba na wao wanaenda wapi?
Na
Mbinguni. 12:23 ibada ya Wakristo, Ibrania 12:23 ni ibada inatupeleka wapi hatima yake?
mkutano mkuu, mkutano mkuu na kanisa la wazaliwa wa kwanza walioandikwa mbinguni,
Mkutano mkuu. Ndio. Ndio. Wapi? Kumbe watu wanaingia kanisani, ibada yao imekubalika wapi? Na Mungu ameandika majina yao wapi?
mbinguni, mbinguni.
Sasa nyinyi Waislamu wapi mnaenda? 19:71 Qur'ani.
Safa na Marwa tu inasema wataelewa tu, wala hakuna yeyote katika nyinyi ila ni mwenye kuifikia hiyo jehanamu.
Ndio. Inasema nini? Ehe. Wala katika ndio ni wajibu
Ni wajibu wa Mola wako uliokwisha hukumiwa.
ulio. Kwa hivyo hukumu ni kwamba mnaenda wapi?
Motoni kuchomwa.
Muda umeisha, muda umeisha, asante.
Haya, Mwalimu Kasim, naomba tuende haraka haraka kwa sababu sala nasikia muadhini anaitana.
Lazima ngoja
Kwa hivyo dakika 3 mwalimu, maliza haraka haraka.
malaya ndio wanaimba,
Kwa sababu tu imeadhiniwa na kwa sababu mwalimu wa Kikristo ameongea uongo hiyo aya ya 1971, acha tubainishe tu hiyo uongo alafu tukaswali. Hata sidhani kama nitamalizia. Twende, kwa sababu hii aya 1971, hebu malizia hiyo aya kwa sababu hata huyu mwingine aliogopa kumalizia.
Sura ngapi?
alafu ya malaya
19:71 nimefika.
Alafu amesema anazichanganya mara mambo ambayo Yesu amefanya yote haijaandikwa, mengine hayajulikani, mara kuna wimbo wa Yesu tena.
Wala hakuna yeyote katika nyinyi ila mwenye Kuifikia hiyo jahannam ni wajibu wa Mola wako uliokwisha hukumiwa.
Ni nini? Anaachia hapo tayari, alafu anasema Waislamu wanaenda jahannam.
Kisha
Wewe ndio utaenda jahannam leo, kiara yako khalas.
kisha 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 tutawaokoa wale wamchao Mungu na tutawaacha madhalimu humo wamepiga magoti.
Kisha tutawaokoa walio maliza ndani ya jahannam. Madhalim kama kina Kasina wamefanya nini? Si Waislamu na ala khawatak. Yaani wewe unaogopa kuongea ukweli tu, utafungua nini? Anasema oh, majina yetu imeandikwa mbinguni na tunajulikana mbinguni. Uongo. 56:6 Isaya.
56.
Hizi mbingu zitatoka na mtarudi ndani ya jahannam. 56, 51:6 Isaya.
51.
Sisi tuko na sababu ya kuulizia wimbo wa Yesu kwa sababu tunajua ndani ya Biblia pia makahaba wanaimba. Ipo na natoa saizi. Soma lakini hiyo.
51:6 inasema, inueni macho yenu mbinguni
Iseme. Inua wewe unasema ndio jina yetu imeandikwa mbinguni, angalia huko.
mkatazame nchi chini, maana mbingu zitatoweka kama moshi.
Tena utazame hapa chini. Amana hiyo mbingu ambayo unasema imeandikwa jina yako itatoweka kama moshi. 16 23:16 Isaya.
23.
16 Isaya. Ni kina nani wanaimba na wanajifundisha kwa nani mambo ya wimbo?
23:16 nimefika. Twaa kinubi, tembea mjini,
Nini? Kinubi. Wewe chukua kinubi, tembea mjini.
ewe kahaba,
Ewe wewe soma vizuri, siogope, tunasoma Biblia.
ewe kahaba
Nani? Kahaba ndo kazi yake kuimba.
Kuimba.
uliyesahauliwa,
Uliyesahauliwa, yeye anaimba ili akumbuke, lakini mwingine haelewi kwamba kuna tofauti ya recitation na singing. Ndio maana anasema tajwid ni wimbo. Yaani kutosoma pia kutosoma inachangia.
piga vizuri,
Twende.
piga vizuri, imba nyimbo nyingi upate kukumbukwa tena.
Piga vizuri, imba nyimbo nyingi. 2:2 Isaya. Watu wakiambiwa kuna mlima imewekwa watu wanaenda kufanya ibada, imaanishi watu wanaabudu ile mlima. Jamani, sikufikiria ni bure. Ile nyumba iko pale, ukipata ikona imewekwa kwa ajili ya watu kufanya ibada. Ina maana sisi tunaabudu ile nyumba? Akili ni nywele, akili ni nywele kweli.
3:12 Kutoka 3:12 Kutoka.
3:12 2. 3:12 Kutoka. Nini maana ya milima Safa na Marwa? Alafu alisema hiyo ndio ibada ya Waislamu.
Haya, haya, haya,
Soma. Wacha amalize.
Akasema bila shaka,
Karaoke, karaoke.
haya, haya.
Ehe. Aya moja tu.
akasema bila shaka mimi nitakuwa pamoja nawe, na dalili kuwa nimekumtuma ndiyo hii, utakapokuwa umekwisha kuwatoa katika Misri, mtamwabudu Mungu, mtamwabudu Mungu katika
Ehe. Ehe. Wapi? Wapi? Ka mlima